Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'dihi. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ahiba, tupo katika kipindi kigumu ambacho lau tungekuwa sisi pale walipo wa Palestina tusingekuwa na muda hata wa kula, wa kulala, wa kusoma, wa kufanya shughuli za maisha, achilia mbali kwenda kwenye michezo, hakuna. Ni mvua ya mabomu tangu tarehe ile 7 mpaka leo, na hatujui itaisha lini. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye anafahamu hatima ya jambo hili. Kadhia ya Palestina, kama alivyotangulia kuhadithisha mpaka wakati hapa, unapozungumza kadhia ya Palestina unatakiwa uizungumze kwa minasaba ifuatayo. Mnasaba wa kwanza ndipo ambapo tumesimama sisi. Mnasaba kwamba hii ni kadhia ya kiimani, kadhia ya kidini, kadhia ya kiitikadi, lakini sasa haiwahusu Waislamu peke yao, haituhusu sisi peke yetu. Inahusu Waislamu, inahusu Wakristo, inahusu Wayahudi. Hapo ndipo ambapo kuna baadhi yetu tunakosea tunapoitazama kwamba ni kadhia ya Waislamu tu, na Wayahudi wakaitazama, Wakristo wakaitazama hivyo hivyo, hii ni kadhia ya Waislamu. Lakini sio hivyo tu, wakaitazama kwamba ni kadhia ya Waislamu huku wakiwa wamesahau kwamba Wapalestina kuna Waislamu, kuna Wakristo wanaofikia asilimia 2.5 ya wakazi, takriban milioni 6.5 wa Palestina nzima. Wana makanisa yao, lugha yao ya ibada ni Kiarabu. Kiarabu shekhe ndio lugha ya ibada ya Wakristo wale wa Palestina. Biblia yao ni ya lugha ya Kiarabu, hawajui lugha nyingine. Ndivyo walivyokutwa na Uislamu, kama walivyokutwa Waislamu Wakristo wa Kipti wa Misri, kama walivyokutwa Wakristo wa Uturuki Uislamu ulipoingia, kama walivyokutwa Wakristo wale ambao wana lugha ya Kiarabu wanazungumza Kiarabu. Fakadhiyatu Falastini al-muhtalla, kwa hiyo kadhia ya Palestina ambayo leo inakaliwa na Wazayuni, hapa takuja kuweka nukta hapa kutofautisha kati ya Waisraeli, Wazayuni na Wayahudi. Haya maneno matatu haya muhimu sana, usipoelewa unakosa muktadha mzima wa kadhia ya Palestina. Hadhihi lana almuslimun qadiyatun diniyatun imaniya, ni kadhia ya kidini ya kiimani, ala kadhia ya kiitikadi hasa.
Annaha takhussu Masjidul Aqsa almadhkur fi alquran alkarim, kwa sababu ni kadhia inayohusu Masjid Aqsa, msikiti ulioitwa Al-Aqsa. Aqsa ni mahala pambizoni, pembeni. Umeitwa Masjid Aqsa bimunasaba, kwa kulinganisha na Masjid al-Haram, ukaitwa Masjid Al-Aqsa, msikiti ulioko pambizoni. Almadhkuru fi al-Qur'ani al-Karim, ambao msikiti huo umetajwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipozungumzia katika Surat Al-Isra, subhanalladhi asra bi'abdihi min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul alim. Samiul basir. Katika sura ya kwanza, sura ya Al-Isra, Bani Israil, na imepewa jina hilo hilo Bani Israil kwa sababu ya hawa jamaa. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi asra bi'abdihi, ametukuka yule ambaye asra bi'abdihi, alimfanyishia safari mja wake. Man abdu, huyu mja ni nani? Nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Asra bi'abdihi min almasjid alharami ila almasjid alaqsa laylan, asra bi'abdihi laylan, amempeleka safari ya usiku mja wake kutoka Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa, kutoka msikiti wa Makka mpaka msikiti wa Aqsa ambao uko Yerusalemu, Baitul Maqdis. Linuriyahu min ayatina. Lengo la safari hiyo ni nini? Maanake lengo la safari ya mtume ilikuwa kwenda mbinguni, aende akapewe swala tano, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia ngoja tukupitishe kidogo huko. Akapelekwa Baitul Maqdis, Masjid Aqsa, ili tumuonyeshe miongoni mwa alama zetu, kwa sababu ardhi ya Palestine ardhul anbiyai wal mursalin, ni ardhi ambayo wamekanyaga mle, waqaa alaiha al-anbiya wal mursalun, wamekanyaga ardhi ile manabii na wale mitume mursal wengi tu katika Bani Israili na hata wasiokuwa Bani Israili. Unapozungumza Bani Israili, nitakuja kuelezea tena. Ukizungumza Bani Israili unaanzia kwa Yakubu alayhi salatu wassalam. Banu fulani maana yake kizazi cha fulani. Kwa hiyo Bani Israili kizazi cha Israili. Israili ni nani? Yakubu ibn Ishaqa ibn Ibrahim alayhi wa ala nabiyina Muhammadin salatu wassalam. Huyu ndo aliitwa Israili na kizazi chake wale watoto wake 12, miongoni mwao akiwepo Yusuf, ambaye suratu Yusuf katika Qur'an sura ya 12 imepewa jina lake, na kisa chake kikawa kina habari kubwa ya kuonyesha watu wanyonge wanavyoweza kunusuriwa na Allah, alimradi wawe na imani. Na hii ndiyo kadhia ya Palestina. Ardhi imebarikiwa bwana. Kwa hiyo hii ni kadhia maarufu. Wa Masjid Aqsa ula alqiblatayn wa masra nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndiyo kibla ya kwetu ya kwanza ya kuelekea kwenye sala. Kabla mtume hajaamriwa kibla hiyo tunaelekea Maka, kibla ya kwanza ilikuwa ni kuelekea Yerusalemu, Baitul Maqdis. Mpaka ilipokuja amri falanuwalliyannaka qiblatan tardaha kad raa Allahu taqalluba, Mungu aliona ulikuwa unageuza wajhaka fi samaa, uso wako kuangalia angalia mbinguni. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakugeuza kwenye kibla utakayoridhia. Inashuka aya hizo, mtume yuko Masjidi Qiblatain Madina, alishahamia Madina. Sasa muda wote miaka 10 wanasali Waislamu walikuwa wanaelekea wapi?
Walikuwa wanaelekea huko Baitul Maqdis, Jerusalem, Palestina. Mpaka siku ilikuwa salatul asri, aya zinavyogeuka, anapoambiwa Mtume ageuze kibla, ilikuwa anaelekea huku, ilibidi kugeuka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mbele kule, na waliokuwa wanaswali nyuma yake wakageuka kuelekea kule. Mpaka leo ukienda Masjid Qiblateni pale Madina utazikuta kibla hizo mbili. Kibla ya kwanza tulikuwa tunaelekea Baitul Maqdis, huku ndio Palestina tunapoizungumza leo, na kibla ilipogeuzwa ikawa kibla ya Maka. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia sisi tuone umuhimu wa Masjid Aqsa, wa Baitul Maqdis, Jerusalem, wa Palestina. Ile ilikuwa kibla yetu na ndio msikiti wa tatu kwa utakatifu. Msikiti wa kwanza kwa utakatifu ni Masjid al-Haram Makka. Msikiti wa pili Masjid Nabawi Madina. Msikiti wa tatu kwa utakatifu Masjid Aqsa. Na ukisali katika misikiti hiyo daraja ya sala inatofautiana. Ukisali Baitul Maqdis ni sala mara 500. Yaani tunayolipwa hapa utalipwa mara 500 pale, lakini wamezingira Wazayuni. Leo Muislamu kwenda Yerusalemu ni shida. Shida. Kwenda Masjid Aqsa, wote tulioko mbali kuingia pale, walioko pale Palestina kwenda kusali katika Masjid Aqsa shida, sio salatu alfajiri wala dhuhuri wala nini, msikiti umezingirwa. Ijumaa kipindi fulani fulani ndio wanaachiwa wanaenda kusali hivyo. Kwa hiyo ni mahala patakatifu mno kwetu sisi, na ndio maaraju nabii ila samaa, ndio mahala Mtume alipoenda safari ya Miraj, aliondokea pale kwenda Miraj. Wa mahabatuhu min as-samaa, na ndipo mahala aliposhukia tena Mtume alipotoka mbinguni Miraji, alishukia pale kabla ya kusafiri tena kurudi Maka. Wa hadhihi kulluha tataallaqu bi ruknin min al-arkani al-islam al-khalida. Haya yote niliyozungumza ni kibla yetu ya kwanza, ndipo ambapo Mtume alienda kwa safari ya Israa, ndipo alipoondoka kwenda Miraji, huko alipewa sala, aliporudi ndio msikiti wa tatu kwa utakatifu. Yote yanahusu nguzo yetu moja kubwa katika nguzo za Uislamu, nguzo ya sala. Unapozungumza Palestina, unazungumzia nguzo ya sala ya Uislamu. Wa fawqa dhalik, na juu ya haya, Palestine ardhul mahshar wal manshar yawm al-qiyama. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, Palestina ndio uwanja tutakapokusanywa Palestina. Watu ikija kiyama tutafia huko tulipofia. Tutapokuja kufufuliwa ni kukimbizwa kuelekea Palestina. Moto utakuwa unatukimbia, moto unaukimbia moto, unapoelekea unaelekea Palestina. Hapo ni mahala pa kuzungumza na Waislamu hapo. Kuna habari kubwa ya kiasi. Hili ni jambo kubwa ambalo sisi kama Waislamu tunatakiwa tujue. Hii kadhia ya Palestina ni kadhia ya Waislamu pia, kwa sababu mwaka wa 15 Hijiria Waislamu wakiongozwa na majemadari kina Aba Ubaida Amir ibn Jarrah, kina Khalid ibn al-Walid, waliuteka mji wa Yerusalemu, waliiteka Palestina wakati wa zama za Amiri al-Mu'minin Umar ibn Khattab. Wakati huo Palestina inatekwa, ilikuwa chini ya dola ya Warumi, dola ya Warumi ya Kikristo inatawala ardhi yote ya Palestina. Waislamu wakaiteka mji ule. Kiongozi wa mji ule Askofu Safronius alikataa kusalimisha funguo za Baitul Maqdis kwa majemedari wale wanne wa Kiislamu waliokuwepo pale, kina Amr ibn al-As. Alikataa, akawaambia ufunguo huu la nusallimu ila ahadin minkum, hatusalimishi kwa yoyote miongoni mwenu, hata yatiana amirukum, aje hapa amiri wenu.
Funguo hii ya mji huu mtakatifu katika nyie, aje kiongozi wenu wa juu tumkabidhi iwe dhima juu ya Waislamu ila yaumil qiyama. Barua inaandikwa kwenda kwa Amirul Mu'minin Umar. Anafunga safari toka Madina mpaka Baitul Maqdis, ni muda takriban wa mwezi enzi hizo, kwa ngamia. Anafika Madina, safari ambayo ukiizungumza ni kisa cha kuonyesha imani tu, lakini kifupi, anafika Baitul Maqdis na anapokelewa na Waislamu, na kisha baada ya mazungumzo anaandikishana nao mkataba, anaandikishana nao mkataba ambao ni maneno mazito sana ukiyasikiliza kidogo ni na magumu. Unaitwa mkataba huu Muahadatu Umar. Muahadat Umar. Huu mkataba unaitwa mkataba wa Umar, makubaliano aliyowapa watu wa Yerusalemu, Baitul Maqdis. Bismillahir Rahmanir Rahim. Usikilize sasa mkataba huu. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Hadha ma ata Abdullah Umar Amirul Mu'minin ahlu Iliyai min al-amani. Haya ndiyo makubaliano ambayo Amirul Mu'minin Umar aliyowapa ahlul Iliyai, al-Iliyai ni Palestina nzima, min al-amani, kuhusu makubaliano ya wao kujisalimisha kwa Waislamu. Atahum amanan li anfusihim wa amwalihim wa kanaisihim wa sulbanihim. Umar amewahakikishia amani wao wenyewe, mali zao, makanisa yao, wa sulbanihim, na misalaba yao. Uislamu ni dini ya amani bwana, hata misalaba yao kwenye makanisa isiguswe. Wasaqimuha wa bariuha, na aliye mgonjwa miongoni mwao hajafika hapa kwenye makubaliano na yule aliye mzima. Innahu la taskunu kanaisuhum wala tuhdamu, la tuskanu kanaisuhum wala tuhdamu, hayatovunjwa makanisa yao wala hayatokaliwa na mtu yeyote. Watawala majeuri wakifika walikuwa wanageuza kama Urusi, wanageuza misikiti inakuwa maghala ya kuwekea mazao. Angalia heshima ya Waislamu kuheshimu dini nyingine, kwamba makanisa yao hayatokaliwa wala makanisa yao wala makanisa yao wala misalaba yao haitovunjwa. Wasairu millatuha, na mila zao zote zitachungwa kama kawaida. Innahu la tuskanu kanaisuhum wala tuhdamu wala yuntaqadhu minha, hayatovunjwa wala hayatovunjiwa heshima, wala min khairiha wala min salibiha, wala mambo mazuri yako mle ndani, mapambo yake, wala
Mwambie azungumze huyo, muona kulikuwa na
wala min shay'in min amwalihim, wala chochote katika mali zao hazikuchukuliwa. Wala